Baada ya tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili Pastor Tony, ambapo zilikuwa zinadai kwamba anatembea na waumini wake, yani kwa kifupi anakula kondoo wake, basi Pastor Tony ameweza kujibu wakati akifanya mahojiano na Salim Kikeke. Kwa mjibu wa Pastor Tony, anasema anakula kondoo wake kama anawafuga. Anadai kwamba mimi nafuga kuku, kondoo, mbuzi, kenge na panya. Wakati Kikeke akimuuliza, yani sio hao wa kufuga, ni wale ambao wakikusikiliza, yani waumini, kwa lugha zetu ndio tunasema unakula kondoo. Ndipo ambapo Pastor Tony akaweza kujibu. Tony anasema kuna mawili ambayo ni kama ukiniona na wakisema una mwanamke mwingine nje unakubali. Ndipo mama akasema maana yake naonekana na mwanamke mwingine nje ya mke wako, au mimi ndo huyo mwanamke mwingine. Kwa mujibu wa Pastor Tony anasema kwa hiyo ukiniambia mimi nakula kondoo, kuna mawili, aidha nimewahi kukukula wewe au wakati nakula ulikuwepo. Kama yote mawili havijawahi kutokea, basi usiwe na wasiwasi kwamba vio vitu vipo. Ameweza kujibu wakati akiongea na Salim Kikeke wakati wakifanya kwenye mahojiano kwenye kasri la Kikeke, ambapo ndipo aliweza kujibu tuhuma ambazo zinamtuhumu kwa kudai kwamba aliweza anakula kondoo wake, kwa kudai kwamba tuhuma ya kwanza ilikuwa inahusiana na mwanadada na mjasiriamali Nifa ambaye ilidaiwa kwamba aliweza kupita naye, lakini kwa mujibu wa Pastor Tony anadai kwamba yeye haoni kama kuna watu ambao wanamtuhumu kwa tuhuma hizo, kwa kuwa yeye kitu ambacho anakifanya basi mtu yeyote ambaye anaweza kusema pastor anatembea na kondoo wake, basi ni huyo kondoo ambaye alishawahi kumla, au ni huyo kondoo ambaye alishawahi kuona, au walikuwepo wote wakati anamla. Na kama vyote viwili hivyo hakuna hata kimoja chenye ushahidi na wala hujawahi kuona, basi huwezi kuvitilia maanani, kwa kuwa ni tetesi ambazo zinakuwepo tu mtaani. Pastor Tony ambaye ni pastor amejizolea umaarufu tofauti tofauti hapa Tanzania, aliweza kutuhumiwa kutokana na wengi kumtuhumu kwamba amekuwa akila kondoo wake, yani waumini wake ambao wapo kwenye kanisa lake, na ndipo ambapo akaweza kujibu kwa kudai kwamba yeye anakula kondoo ambao amewafuga mwenyewe, kwa kuwa anafuga mifugo mingi, lakini kama sio hao basi huyu ambaye anadai kwamba anakula kondoo basi alimla yeye, au wakati anawala hao kondoo basi na yeye alikuwepo, na kama vyote viwili hivyo havikuwepo basi asizungumze kwa lolote, kwa kudai kwamba kama mtu anaweza kukutuhumu kwa kudai kwamba una mwanamke, yani na mke wako na una mwanamke mwingine, hizo ni tuhuma ambazo unaweza kuzizingatia au usizingatie kabisa, kwa kuwa zinakuwa hazina uhalisia wala hazina ukweli. Aliweza kuzungumza Pastor Tony. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Subscribe, like, comment na share.